Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Na siku ya jana hapa nilikusogezea taarifa ya CEO wa Yanga kumwandikia barua Feisal Salum Feitoto ya kumtaka ripoti kambini kuendelea na mazoezi, na hii inakuja tu baada ya siku za hivi karibuni baada ya kesi kuenda huko TFF, na kwa sheria na utaratibu TFF wakadai ya kwamba Feisal Salum Feitoto bado ni mali ya Yanga, hivyo Yanga wana haki ya kuendelea kumtumia Feitoto. Na siku ya jana CEO wa Yanga akawa amemwandikia barua Feitoto ya kurejea kambini, na Feitoto yuko Zanzibar anaendelea kufanya mazoezi, lakini pia amekuwa akionekana sehemu chache chache sana za kula bata, na amejiachia sana sasa hivi kwa sababu hana majukumu mengine zaidi ya kula bata tu na kufanya mazoezi. Sasa sakata la Feitoto bado ni ngoma nzito baada ya kuandikiwa barua ya kurudi kambini kuendelea na mazoezi na timu ya Yanga. Feitoto yeye amegoma kurejea kambini. Feitoto nyota wa Yanga inatajwa kuwa ameongeza mwanasheria mwingine kwenye sakata la kesi yake na Yanga, huku CEO anamwandikia barua arudi kuendelea na mazoezi, yeye anaongeza mwanasheria mwingine, na hii ni wazi inaonyesha ya kwamba Feitoto hana mapenzi tena na timu ya Yanga wala hahitaji tena kurudi Jangwani kuendelea kukitumikia kikosi cha wananchi, timu ya wanajangwani, timu ya Yanga. Taarifa za ndani zinadai kwamba kiungo huyo amemuongeza mwanasheria huyo baada ya kuomba review juu ya majibu ya kesi yake. Kwa hiyo kesi bado inaendelea. Wachambuzi wengi wa soka wanakuambia kwamba ni vigumu kwa Feitoto kurejea kwenye kambi ya Yanga kuendelea na mazoezi wakati kesi bado inaendelea. Kesi ikimalizika, majibu sahihi yakitoka baada ya kesi kufungwa, basi hapo ndipo itajulikana kama Feisal Salum atarudi mazoezini au ataondoka katika timu ya wanajangwani. Kwa hiyo kiungo huyo amemuongeza mwanasheria huyo baada ya kuomba review juu ya majibu ya kesi yake. Tayari majibu kuhusu sakata lake awali yalitolewa na kamati tendaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuhusiana na shauri lake ambalo liliwasilishwa na klabu ya Yanga kuhusu kuvunja mkataba kwa nyota huyo. Yanga walifungua shauri hilo wakipinga maamuzi ya kiungo huyo ya kuvunja mkataba na kurejesha shilingi milioni 112, kitu ambacho alitoa kwa ajili ya kuvunja mkataba. Ngoma bado ni nzito. CEO anaandika barua, yeye Feisal Salum Feitoto anaongeza mwanasheria mwingine kwa ajili ya kureview majibu ya kesi yake. Mambo ni mengi, kila kitu tutakujuza hapa nini kitajiri, lakini wewe una nafasi ya kutochea maoni yako na nikusitu kwa habari nyingine, kaa karibu nasi.